Kubwa.
Naam.
Shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, heri ya mwaka mpya.
Heri. Kumbe hatujaonana eh?
Ah, mimi na hatujaonana mwaka mpya utokea umeanza au tumeonana?
Ah, mimi nahisi kama tulionana mitaa ya sokoni huko.
Sokoni. Sawa sawa.
Inawezekana.
Ila mi
Pengine mkwe wangu alikutuma nyanya.
sema mimi mwenyewe ikawa juu kwa juu sikukusalimia kama hivi sasa leo
Alituma akanunue
Eh.
nimekusalimia vizuri.
nyanya.
Ah, eh?
Alituma akanunue nyanya.
Wananunua nyanya hawa.
Sasa sisi tuache kuchukua sasa nyanya.
Hapo akija huko anajifanya oh.
Eh, wa maana.
Alifanya oh sijui nini bwana usinizingue afu huku
Sasa
Wananunua nyanya.
makelele.
kununua nyanya si cheo mama yangu, mimi mtoto mimi natumwa nyumbani, mimi niko na sio nyanya, mimi naosha vyombo na kuna nazi najua.
Yeye anazungumzia na demu wako wewe.
Mimi nazungumzia nyumbani.
Ah, nyumbani, hivyo hivyo.
Eh. Unatumwa eh?
Tunatumwa.
Nazi unakuna.
Yaani mimi sio kuna nazi ndio hizo kuosha vyombo kufanyaje zote.
Eh, unafanya hivi.
Yaani kwa vyombo kwa nini
Unaosha vyombo Mungu.
Anaosha huyo.
nisioshe vyombo sasa? Kwani shughuli kwani nini?
Je, kupigwa je?
Kupigwa.
Eh.
Kupigwa hiyo kupigwa.
Kupigwa, wanapigwa hawa.
Kupigwa ilikuwa zamani kidogo, sio muda huu.
Hata mpaka sasa hivi mnapigwa nyinyi.
Eh. Ah?
Ala.
Kwa nini?
Wanapigwa hawa.
Eh.
Wapigwa sana.
Kujifanya mjuaji, watu wanakuchapa vibao ukitoka nje unajifanyia wewe bonge la mwanaume.
Sasa wa maana Akoshe vyombo kule mpaka sasa hivi vyombo hujaosha kwa sababu gani?
Ashiria.
Unajifanya umesimamisha
Eh.
Mbona hana lolote.
rasta, kumbe unachezea vitasa.
Ah, kumbe
Hivi hujaona?
Sasa mama, mabinti kama hao wanaowapiga waume zao, wana maadili mema au hawana?
Mapenzi bwana hana maadili asikwambie. Mapenzi, kwenye mapenzi wewe unapigwa mpaka unalia wewe mwenyewe uko radhi kabisa. Mke wangu umenipiga. Lakini haya darling, na mimi kuna siku nitakurudishia.
yameisha.
Mama,
Yameisha.
Yameisha.
turudi tuje upande mwingine. Umewahi kumpiga mzeni?
Turudishe mada.
Umewahi kumpiga mzeni?
Mimi niliwahi kumpiga
Kabisa yani.
kabisa.
Na lakini naye alishawahi kukupiga pia.
Na mimi aliwahi kunipiga, lakini yale mapenzi ya makofi ya mapenzi mapenzi tu.
Aliumi. Sema wewe ulimpelekea vitasa vya ukweli.
Lakini alijua ananipiga mke wangu basi.
Yale yalikuwa yale mapenzi yaliatia mchuzi kwa kopa kavu yale.
Nikajua kumbembeleza basi akaisha.
Ah, umetisha.
Kubwa bwana.
Tunazungumzia maadili Bi Chau. Wewe umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sisi tunakuwa tunakuona kwenye TV, tunapenda kazi yako.
Ndio. Sawa, nashukuru.
Lakini jinsi ambavyo dunia inaendelea sasa hivi, tulikuwa tunaongea na mtu leo kabla hujaja.
Ndio.
Kama maisha yanaenda faster sana siku hizi, mabinti wadogo wanajua vitu vingi, watoto wadogo wanajua vitu vingi. I'm sure nyumbani kwako hata mjukuu wako anachukua simu yako anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe huvijui kwenye simu yako. Hayo maendeleo ambayo yanakuja hivi chap chap, wewe unayapenda ama unaona kama tunapotea?
Mimi naona tunapotea.
Okay.
Mimi Salama siyapendi kabisa. Siyapendi, siyapendi, siyapendi. Nakemea mpaka kwenye vyombo vya habari. Na mara nyingi huwa naongea, wakati nikiongea kwenye vyombo vya habari, sana ujumbe nawapelekea wazazi wenzangu. Kwa sababu hii leo wazazi wamefikia hatua mpaka unamwogopa mtoto wako kumkanya. Mtoto anaweza kwa mfano anaweza kuvaa nguo fupi, ukamwambia mwanangu nguo imekupendeza hiyo, akapita sitting room mbele ya babake. Wakati haitakiwi apite sitting room, anavaa kwanza wewe mwenyewe kwanza nenda kamwangalie mtoto wako anavaaje. Kama kavaa vazi ambalo alistahili mwanangu hii nguo hata si wa kuvaa, mwache anune. Lakini mtoto akikasirika, nitakula vidonge basi. Mtoto anakuwa anapata kichwa. Sisi wazazi ndio serikali kwanza.
Naam.
Na mara nyingi kuna baadhi ya wazazi wengine wanawalaumu walimu. Kwanza mzazi na somo ni wewe mwenyewe nyumbani, wa kumfunda mtoto wako, wa kumwelimisha mtoto wako. Ushanielewa? Ikiwa wewe mwenyewe yule mtoto umempa uhuru wa kupitiliza, mtoto atafanya anavyotaka.
Kuna mabinti wengine ambao wao ndo wanakuwa wanapeleka chakula nyumbani.
Anasaidia familia yake.
Umeshanielewa kwamba mama kashazeeka, baba kashazeeka, au hawataki kufanya kazi, wana kabinti kao kenyewe hako ndo goli lao. Kwa hiyo binti analeta bwana nyumbani, umeshanielewa, analeta nyama, analeta nini.
Nimeshakuelewa mwanangu.
Kwa hiyo mama anaona
Nimeshakuelewa.
Mama anavipokea kabisa, anaviingiza ndani.
mimi nitamwambia nini huyu wakati huyu ndo jembe langu mwenyewe anaelima.
Sasa Salama mwanangu, huu ugonjwa umeuanza zamani mpaka kiasi mtoto unamuogopa. Haya maradhi umeyafuga tangu zamani, ndio maana mtoto wewe mzazi hakuogopi, anafanya anavyotaka.
Mradi tena ananilisha, nimwachie afanye anavyotaka. Salama, haiwezekani.
Mm.
Haiwezekani. Kama mzazi unajua hasa mtoto anatakiwa umfunde kwa maadili gani, umlee kwa maadili gani, lazima uwe mkali bwana.
Mm.
Labda nikirudisha nyuma, mimi mzazi wangu, mimi nimelelewa na babangu wa kufikia Salama, lakini alikuwa mkali sana. Sikuthubutu kufanya utovu wa adabu hata siku moja na utu uzima wangu hata siku moja.
Mm.
Na wakati mimi ndio tegemeo lao, mimi hapa ndio tegemeo lao, lakini hata siku moja sikuweza kufanya utovu wa adabu.
Mm.
Lakini tangu mwanzo nimefugwa vizuri, nimelelewa vizuri, nimelelewa kwenye maadili, sikuogopwa. Lakini sasa ikiwa watoto wetu tutawaogopa eti kwa sababu ananiletea chakula, ananiletea bwana nimuone usoni mwangu, mtoto atafanya anavyotaka. Salama.
Okay. Na hizi ndoa ambazo hazidumu vipi?
Kwanza hicho kitu mimi nakikemea Salama hicho.
Kitu gani?
Mwenzangu tena michango imepitiliza.
Mimi ndio nilikuwa nataka kicheko hichi sasa. Muda wote Salama alikuwa anagombana naye hapa.
Salama sasa umeingia Ikulu.
Kaambia bi mkubwa lazima.
Salama sasa hivi umeingia Ikulu mwanangu.
Ehe.
Kwa kweli michango, watu wanaacha shughuli zao, wanaacha mambo yao, wanajinyima,
Mm.
Wanajibana kutengeneza masherehe makubwa makubwa. Huu mfumuko wa masomo unachangia.
Mhm.
Mimi ninavyokuambia, nimeolewa mpaka sasa hivi mume wangu ukimuona tunafanana sura zetu, na sijawahi kumuomba talaka hata siku moja. Kulikuwa hakuna matatizo
Lazima yawepo.
Matatizo yalikuwa yapo.
Mm.
Lazima yatakuwa yalikuwepo.
Changamoto hakuna?
Zipo.
Zipo.
Lakini watoto wetu sasa hivi wamekosa uvumilivu, wamekosa ustahamilivu kutokana na wingi wa masomo wengi, na hii yote tamaa ya sisi binadamu. We mtu umesoma umefikia darasa la 7, mie somo najua kufunda. Unamfunda nini na wakati we hujafundwa?
Mm.
Sasa zile akili zako mbovu ndo utamfunda na yule.
Aenda kaharibike kule anakwenda.
We mwenyewe hujaolewa, unamfunda nini mtu Salama?
Hilo nalo neno.
Sasa hivi ndoa hazidumu.
Okay.
Kuna
Kule zamani anahakikisha mzazi yule ambaye anamtafuta somo awe na vigezo.
Mm.
Awe na vigezo vyote. Ndo anakuambia nifundie mwanangu. Sina kwambia mimi mume wangu hajaniacha na ninampenda sana. Nampenda, ananipenda.
Mm.
Hey!
Wala hujawahi kuibiwa Bi Chau?
Mimi mtu kwanza hathubutu kuniibia mume wangu. Najituma Salama, usinione hivi.
Ah, salale.
Ala! Makofi.
Ah.
Mimi thubutu niibiwe na mtu.
Kupika unapika wewe, kufua unafua, kumjali unamjali, kuhakikisha
Bika, nafua, namjali, namuenzi.
Salale. Naomba Bi Chau, naomba tukitoka hapa.
juzi
Narudisha mada nyuma. Hizi kitchen party. Kwanza wewe MC unatakiwa kwanza vile vile uwe somo wa yule bi harusi mtarajiwa. Sasa wewe somo unatakiwa pale nyumbani unapoishi uwe na nafasi nzuri kwanza ya kuongea na bi harusi wako mtarajiwa kabla hamjaenda ukumbini. Mimi nilikuwa nafanya hizi shughuli za kitchen party, lakini nina chumba changu maalum cha kumfundia bi harusi.
Mm. Mm.
Mnafundishana ndani, mnatukanana ndani, mnaelekezana ndani. Ushaelewa? Pale holini ni mahali penda kwa kwenda kumaliza kila kitu, kutoa zawadi tu, kwa sababu mengi umeshaongea naye nyumbani,
Kwenda kumalizia tu.
Mm.
kama mafundo kwa mume na kadhalika. Lakini sasa utamkuta somo huyo wa kitchen party ndio huyo huyo, chumba kimoja, kopo la toilet humo humo ndani, kanda mbili humo humo ndani, pengine una mume wa mtu humo humo ndani. Huyo mwali utamfundia wapi? Ndio huna nafasi hiyo, unakwenda kumfundia ukumbini sasa. Sasa kama wewe MC unaongea maneno hayastahili pale,
Mm. Mm.
Wale unawapa faida gani?
Hayawahusu kwanza.
Hayawahusu.
Hizi MC akiongea maneno mawili mpaka neno tatu atukane.
Lazima, lazima.
Ndio kina mama wakicheka ndio kitchen party.
We Muba ushaienda.
Kitchen party. Mimi sitaki kuwa muongo.
Unaongea kama mtaalam.
Nisikilize, sitaki kuwa muongo. Kuna mtu ameenda kwenye kitchen party, sisi tukawa tunapeleka ile maji nini tunapeleka, tuko kwa nje.
Hawa ndo wale wa kamati ya chakula waliokuwa unawatafuta.
Ah, sikiliza sasa.
Ehe.
Sema.
Sisi tuko kwa nje, kwa hiyo ina maana wewe maiki zenyewe za siku hizi zimo nje ya ukumbi, mama yangu usikii.
Nasikia.
Ha? Unasikia kabisa bibi harusi sijui kanga nini, unasikia kabisa nje huko mswahilini huko.
Sasa
Vitu vinajulikana salama, hamna siri.
Okay.
Si kitu kizuri, ndio sababu mimi mara nyingi nakemea bi harusi, ongea naye nyumbani, sio pale ukumbini. Pale ni mahala pa zawadi tu basi, na kula basi, kujuana, kufahamiana basi, na kutambulishana, ndo kama hivyo tunaona.
Nakula, kujuana. Kwa mandugu ndo nani yako.
Lakini pale sio mahala pa kutukana.
Sawa sawa. Siku hizi kuna issue ya fashion. Unaichukuliaje hili swala? Yale ambayo ulikuwa unasema katoka ndani amevaa nguo akinama kidogo kuchukua viatu.
Kuna wengine kina baba mashallah kama hawa, utaona kalivaa nani hii bukta hilo, kainama hivi, basi ashaku maneno si matusi, makalio yote yako nje. Kwa kweli hiki kitu mimi napiga vita sana.
Maneno sio matusi.
Ili baba ili hapa linalokutengeneza kuja.
Ili jibaba lililojazia jazia hili.
Ehe.
Mwanamume utakuta kavaa herini, kasuka vizuri, yani kapendeza.
Alafu akitongozwa anakasirika.
Akitengeza, ukitongozwa unakasirika, unakasirika nini na wewe mwenyewe umejianika?
Ah?
Leo mambo hapa. Tena siku hizi nawanja salama wanatia. Wallahi mimi nakwambia. Na wanapendeza.
Adha.
Huyu hapa, huyu ndio anatusumbua awilo unaona kuogopa.
Leo hakuweka, mbona macho meupe? Umeniogopa.
Bichau, kuna na
Achana nao vicha mama.
Kweli?
kwako wewe mapenzi ni nini?
Watu wanasema Tanga ndio alikozaliwa mapenzi, eh? Sio kweli.
Okay.
Labda nijiripue.
Jiripue.
Mimi najiripua na wale wanaonifahamu bila shaka. Mimi mama yangu kwa ujumla nilikuwa naishi na babako moja miaka ya nyuma iliyopita.
Okay.
Yule mtu nimeishi naye vizuri tu. Baadaye kwa njia ambazo ziko nje ya uwezo wetu tukaja tukawasiliana kama miaka miwili hivi, lakini ni mtu wa huko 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 na ana mke wake.
Uko? Kwa hiyo wewe ulikuwa mwizi wewe.
Mimi nilikuwa mwizi na niliiba vizuri.
Okay. Ciao.
Leo.
Mwanangu, mimi nilikuwa mwizi. Nimeiba, nimeiba mpaka mtoto wa kiume kakolea.
Salale.
Waliwanazi tena?
Nasema mpo?
Tupo.
Tupo.
Wali wanazi nini?
Sema upo wewe.
Sema
Huyu hapo
Huyu hapa anamwambia.
Wewe sema upo.
amekataa.
Nipo mama. Mimi nakusikiliza mama, sitaki, ndio maana sitaki hata neno moja linipite.
Mtoto wa kiume kalainika, kajisahau kama yeye ana mke huko, kamwacha shamba huko.
Yuko shamba, yani shamba.
Shamba huko. Basi mama, kwa bahati nzuri au mbaya, baadaye tukaonana tena na kile kiumbe. Tulipoonana tena, ananiambia Chawe, mpaka hatua tulipofikia, hizi huduma zako mimi zimeridhisha. Kwa nini sikuoe? Nimeolea hawa tunaozungumza mie na nyinyi, mie ni mke wa mtu hapa.
Umetisha.
Huyo huyo mume wa mtu na anatoka huko huko Tanga, na huyo huyo ndo alionioa mimi wa Dar es Salaam hapa.
Na ndio alosema kule mimi nilikotoka sio.
Cheza na mimi nini? Mimi ndo Chawe.
Saramo. Kwa hiyo wewe umemfundisha yeye mapenzi.
Nimemfundisha mapenzi.
Na wala wewe utokee kule.
Mimi sitokei kule, mimi mwenyewe mtu wa Tunduru. Sikiliza nikwambie mwanangu.
Naam.
Utamkuta mwanamme miguu nitizamie visigino hivyo, utasema magamba ya samaki. Tizama, cheki kwanza.
Twende.
Ndio utaona mguu.
Wewe.
Lakini sasa wewe hivi
Si mbaya au mbaya?
kiasi tu. Chukua brush, msafishe. Unaona, mapenzi mama ni kujituma, sikuongopee mtu.
Leo.
Na mapenzi vile vile uwe muwazi. Na mapenzi uvumilivu vile vile.
Naam, naam. Yale yale tunarudi kule. Leo wallahi masomo tunayo hapa.
Kwenye sanaa, da mimi nikikuangaliaga wewe na Mzee Small. Yaani kusema ukweli, mimi naomba tu niwe
Nasikia mzee Small anaumwa kwanza.
Mzee Small anaumwa.
naomba tu niwe mkweli yani.
Yaani nyie mnajua, yani nikisema wewe unaweza nitakuwa mzee yani mko ni watu ambao mnajua. Kwa hiyo yani mliweza vipi kuwa partner wewe na yule mzee mpaka mkajijua kwamba huyu akiwa mume wangu, mimi nakuwa mke wake, na mna fitina kitu kama kawaida kinatoka kizuri.
Na hata siku moja hujawahi kumpa denda yule mzee kiukweli ukweli?
Hamna hata siku moja kiukweli ukweli ukampa kiukweli.
Mimi sitaki kuwa mwizi kwa mume wangu. Wakati nilipokuja kuitwa shirika la bima, mume wangu ndo aliotoa idhini mchukueni. Ndo nilikokutana naye Mzee Small.
Ah, ehe.
Okay.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo Mzee Small yeye ndo alonifundisha mimi sanaa tulipokuwa shirika la bima.
Ndio.
Kidogo kidogo nika kiraka kiraka kule mpaka shirika la bima lile lilipokuja kuvunjwa mwaka 93 kama sikosei. Mzee Small akawa na kikundi chake. 95 ndo nilipoanza naye mimi kuigiza Mzee Small.
Okay.
Ehe. Lakini kile kitu nilikuwa na kihitaji cha kujua, ndio sababu nacheza na Mzee Small karibu na kweli.
Ah.
Leo Mtanzania unamuelekeza au unamwambia kwa mimi Mzee Small sio mume wangu.
Ah, hataki kabisa.
Mume wangu hakubali.
Hata mimi mwenyewe ndio bado nimekuuliza wewe mwenyewe.
Hakubali hata siku moja, hajanivunjia heshima na mimi sijamvunjia heshima yake. Naiheshimu ndoa yangu naye anaheshimu ndoa yake.
Okay. Hapo hapo kwenye sanaa. Tumeona mnafanya matangazo ya makampuni mbalimbali, wewe naye kama hivyo mke na mume. Nafikiri ni kwa sababu ameona kwamba combination yenu inauza.
Ina fit.
Inauza.
Ehe. Kiasi gani kingi ya Bi Chau umeshawahi kupata cha pesa ambacho ukasema hii kweli bingo?
Kwa kweli kusema pesa itakuwa si vizuri, isipokuwa nimejaribu, nimejenga nyumba yangu, naishi na
Okay. Uliniambia hiyo. Niliona pia kwenye kipindi.
halafu nimenunua na shamba kubwa huku karibu eka 8 Mkuranga huku.
Okay.
Yote sanaa hiyo.
Naam.
Unaona, nimenunua kijigari changu kidogo kidogo cha kusombea mazao yangu.
Unafikiri mwanamke kuwa mweupe ndo ambacho kinasababisha wanaume wengi kumzengea?
Hata mwanamke unaweza kuwa mweusi kama mkaa na wanaume wakakuzengea.
Okay. Kwa hiyo hii swala la wasichana wa siku hizi wanavyofanya si
Tunajidanganya tu. Tunajidanganya tu na kujiumiza.
sasa, kwa nini wewe umefanya hivyo?
Nani mimi? Mimi nimefanywa sopsopu pale na hii mimi mama ndo rangi yangu.
Okay. Oh.
Mimi nimetoa mapoda pale, si umeona mwenyewe?
Nilikuona kwa mbali nikasema ndo yeye.
Ala.
Kidogo nikupite hivyo ujue.
Ndo mie.
Umetisha sana.
Yeah, kuna swala zima sijui huko mijini zaidi ndio lilipo. Kwamba binti anapofikia labda umri wa miaka 18 anaruhusiwa kwenda kupanga nyumba yake na wazazi hawatamwambia chochote.
Hata kabla hajaolewa
Yaani anaenda kupanga tu chumba chake anakaa.
Mabinti wengi muda huu yani sio kwamba sasa yani
Tatizo ni kwamba wazazi wao wanawaruhusu ili wapangishe vyumba vyao au wanawaruhusu waende kujitegemea kwa sababu wameshaweza kujitegemea.
Kwa kweli sasa hivi baba, hiyo sana ipo. Lakini kwa zamani mtoto huruhusiwi mpaka uolewe ndo unakwenda kukaa kwa bwana, ndo unakwenda kuishi peke yako.
unakuwa umekabidhiwa.
Ndo unakabidhiwa kila kitu, huyu ndo mume, hii ndo nyumba, hii ndo jiko.
Familia yako ni watu wangapi?
Mimi naishi na nyumbani.
Yani umezaa watoto wangapi?
Aha. Mimi nilijaliwa kuzaa watoto wawili, lakini mmoja si riziki.
Okay. Maskini.
Lakini huyo mtoto wa kwanza kazaa watoto 4.
Okay.
Na huyu mtoto wa pili ana watoto 3.
Ukisema si riski unamaanisha nini?
Wamefariki huyo mtoto wangu.
Okay. Okay. Pole sana.
Asante.
Wote ni wasichana au wanaume?
Wote ni wasichana.
Okay.
Wote ni wasichana.
Na elimu yako iko vipi?
Mimi sina hata elimu mwanangu, elimu yangu wa kusoma madaladala, magazeti na kanga basi.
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 Lakini hicho kichwa kinajua vitu vingi.
Kichwa
Hela unaijua Bi Chau wewe.
Sasa ungekuwa
Pesa unaifahamu vizuri.
Pesa kwa kuhesabu mama, mamilioni, mabilioni na hesabu.
Bi Chau, aina gani ya mziki unapenda?
Beba.
Taarab au Bongo Flava au nyimbo za Kihindi, nyimbo za Kiarabu?
Sasa unauliza tena mimi mwenyewe hata kabla sijajibu hilo kichwa
Mimi napenda taarabu.
Taarab eh?
kinajulikana.
Mimi mwenyewe si nilikuwa mwimbaji wa taarabu.
Huyu tena?
Zamani?
Mimi nilikuwa naimba mwanangu.
Eh?
Mimi hapa.
Eh.
Nina.
Nawa mama, nawa.
Kamletee sahani ya
Ananawisha anasema.
Leo zamu yako kunawishwa bibi we.
chakula hiyo.
Nimeimba taarabu ile mpaka imefikia mahala nikasema basi. Manake ifike mahala tuseme Hata hivi vizee vyenu zangu hivi kwenye maholi.
Kwa hiyo hapo una ugomvi na Bikidude. Bikidude anaangalia hichi kipindi ujue. Na kuzingua.
Anaangalia. Naangalie, lakini mimi siwezi tena kudondokea stejini babu, nishakuwa mtu mzima basi.
Kama ungepewa wizara ya wanawake na watoto, tuseme mheshimiwa leo amke aseme nakupa hii wizara, kitu gani ambacho ungekibadilisha katika system, au kitu gani ambacho ungependa kiwepo katika utamaduni wa wanawake na heshima kwenye nchi yetu?
Mimi ningefungua maofisi, ninge tuseme majumba, ningekodi majumba, nikawachukua watoto wale, nikawaweka, nikawaelimisha vizuri.
Majumba jumba.
Unaona? Naona watu wa misaada wangeileta wenyewe pale bila kuomba.
Saa zingine wanasema kunguru hafugiki. Hiyo ya kwanza. Cha pili, wenzetu mbele, tuseme kama we ni mama yangu, au sio?
Ndio.
Na John ni baba yangu. Umenilea, nimeshakuwa mtu mzima sasa na nyinyi umri umeshaenda, na kuna sehemu wanakuwa wanalea watu wazima.
Wapo ndio.
Wanawapeleka wale.
Wazee ndio.
Unahisi huo ni utaratibu mzuri ama ni kwamba tunanyanyapaana sasa?
Hapana, mimi naona ni utaratibu mzuri. Kuna baadhi ya wengine kwa kweli hawajiwezi, hawana watoto, wanapita mitaani kuomba. Na kweli wanakuwa hawana watu wa kuwalea. Lakini kwa wengine, nikirudi upande mwingine, wengine wanao.
Okay.
Lakini tamaa tu wazee zimewashika.
Okay. Sasa ile utaratibu wa kwamba mamangu nashukuru kwa kunilea, lakini sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, pengine nina mume wangu na watoto wangu, inabidi na mimi niangalie familia yangu. Kwa hiyo wewe nitakupeleka kwenye nyumba ambayo nitakuwa nawalipa watu pesa kwa ajili ya kukuangalia wewe, umekula, umekoga, umemeza dawa, umefanya nini, umefanya nini.
Pale
Hiyo naichukuliaje?
Hiyo naichukulia vizuri.
Okay.
Hiyo naichukulia vizuri sana.
Ushakutana na ugomvi wewe wa kundi la wanawake labda kuja kukusuta siku moja mtaani.
Kuja kunisuta mie?
Ile bichau bichau wewe ndio hapa nakaa eh.
Subutu, wanaanzia wapi?
Haujawahi kusutwa yani muda mrefu tokea kipindi hicho msichana msichana.
Subutu. La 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 la, sijawahi kusutwa.
Kusutwa kabisa yani.
La, mimi hapa ndo msutaji mzuri.
Mungu anatisha.
Tena usiombwe kusutwa na mimi.
Maana mimi nimesikia kama wewe nimekuuliza hilo swali kinyume. Kwamba nimesikia ushawahi kusutwa wewe.
Mimi sijawahi kusutwa. Mimi ndo napenda kusuta watu.
Alafu nasikia unawasuta kwa kuwaelimisha, sio kama kiumbea ile.
La la, tena sisuti kiumbea.
Masingi vipi?
Masingi simtii, lakini mdomo tu unafanya kazi na macho.
Umgusi kweli.
Hebu nisute bichao kidogo, twende kazi.
Au sio?
Salama. Ilikuwaje mwenzangu? Kumbe wewe mtoto mbaya sana, wewe mbaya wewe mtoto. Lile neno halikukuhusu, umelivalia njuga, kibwaya, usinga mkononi, wewe limekuhusu nini Salama? Mbona mtoto wewe utagombanisha watu wa nyumba nzima? Hebu muinue hicho kichwa chake, anajifanya yeye ana aibu.
Eti mambo yasiyokuhusu umechukulia usinga.
Unajua hapo umemuelewa?
Noma sana. Noma sana.
Mimi
Unajifanya
unajua Bichau, kwanzia nianze kusikia kwamba wasanii wanaigiza maigizo, kwanzia mnaanza kuigiza mpaka leo, kila siku nasikia tu wasanii wanalalamika kwamba Wahindi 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 hawalipi, Wahindi hawalipi. Unafikiri kwa nini Wahindi wamemiliki soko la malipo wasanii?
Hilo babangu mimi huko hata sitaki kukuingia. Huko.
Hiyo inaitwa fanya yako uende.
Huko sitaki kukuingia huko. Mimi hata siku moja umenisikia nalalamika?
Unapata yako?
Labda niseme mimi hata siku moja ushasikia kwenye gazeti, ushaniona chao kalalamika, muhindi mwizi. Mimi nikishafanya kazi chukua chako mapema basi. Narudi
Kimbia zako.
Samani.
natafuta kuku alipo au bata alipo, napika mume wangu starehe. Mume wangu leo urudi mapema nyumbani tu.
Kuna kuku hapo.
Basi.
Unapenda mpira Bichao?
Mpira. Naupenda kutizama.
Simba au Yanga?
Mimi napenda Simba.
Unajulikana kabisa Simba huyu.
Mwekundu wa Msimbazi
Mimi napenda Simba.
Hilo swali hilo.
Naipenda Simba sana.
Mimi nakujua, mimi nimekuona siku moja umevaa jezi huko Taifa ya
Kula gwara basi.
Kumbe una ushahidi eh?
Simba tena. Mimi nimekuona kabisa. Mimi nimemuona kabisa Taifa na jezi nyekundu ile ile
Ushahidi anao.
Mwenzangu naipenda Simba sana.
oya kabisa.
Unaweza kunitajia kikosi chao?
Wachezaji wawili basi.
Kikosi chao si
Lakini unamjua Kaseja.
Kaseja ndo sana anajulikana East Afrika Mashariki na ya Kati sana eh.
Umetisha. Umetisha. Twitter unaijua Bichao?
Tunakuaga sana sisi.
Twitter uijui?
Twitter nini?
Facebook? Unasikiaga tu hivyo?
Mimi nasikia sishiriki hivyo vitu kwa kweli.
Okay.
Basi mimi nitafungua akaunti kule nitajifanya mimi ndo Bichau. Usimwambie mtu lakini.
Usijali.
Alafu nitakuwa nakwambia kwa sababu kuna vitu vingine nitakuwa nabidi nichukue kwako.
Ruksa. Ruksa, usijali.
Kuwafunda watu online nini,
Kuna kitu jua tumeongea vitu vyote lakini mimi muda wote kuna kitu na kama kina nani hivi. Hilo jino la dhahabu vipi? Hamna kabisa jino au umeweka kama nani, kama fashion tu.
Chezea yeye.
Jamani, kama fashion vipi?
Mshamba huyu mtoto, hebu muelezee.
We mtu ni mwili mzima nimeenea madini alafu unaniuliza nini?
Vipi wewe bana?
Madini.
Mwili mzima ni madini.
Mwili mzima madini.
Naomba nijaribu hiyo miwani Bichau kidogo pale kati. Manake sikawii kujiona kwamba imenipendeza sana. Karithishwa mie. Ah, salama.
Pendeza.
Ni wewe?
Salama. Pendeza.
Vipi hapo?
Ah, ndo mahali pake hasa.
Ah, we tena.
Wallahi bwana producer vipi hapo? Basi sawa. Bichau tunashukuru sana. Wallahi nimecheka, nimefurahi na kutakia kila la heri.
Asante sana. Na mimi
Ngoja nikuwekea hapo ilipokuwa mama.
Inshallah. Ulisema unajua kuimba? Niimbie kidogo.
kidogo tu lakini.
Kiduchu tu.
Kubali nyanda, kubali. Kubali nyanda, kubali. Mimi nakupenda, kwako sina hali. Mimi nakupenda, kwako sina hali.
Unaruhusiwa kutunza muda, sio mnasikiliza tu.
Nikubali nyonda, tuishi wawili.
Huyu kasoma madrasa huyu.
Sasa wale yenyewe haina hata mkanda.
Kubali. Mnajua nikiimba nyimbo hii nakumbuka mume wangu saizi. Tumeshamaliza hapo.
Ah, Bichau. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.
Mkasi.